Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Imagine umepeleka familia yako out ama umechukua partner wako, umemwambia leo twende tukaenjoy nje kidogo, tuka have fun. Unaona? Mwende mkaume ume hizo ma pizza, mpate hizo ma milkshake, ma soft drink kidogo. Unaona? Yani kuenjoy life. Lakini wakati mnaendelea kuenjoy kutokee kisanga kama hichi. So hii incident ilitokea saa 4:30 hapo, saa 4:30 tarehe 4 mwezi wa 7, ilikuwa Saturday usiku ya kuamkia jana, ambapo ilitokea katika Chaiwali Cafe along General Mathenge Road, Westlands, Nairobi. Jamaa wenyewe wameingia hapo, wamekaa, wana have some drinks, wengine wanakula chakula, yani wamechill, lakini kidogo kidogo ama all of a sudden kunatokezea hao wahuni wawili ambao mmewaona hapo, na hao wahuni wanaenda direct, au haja yao ilikuwa ni simu. Umeona tu hapo, hata walikuwa hawana issue nyingi, simu simu. Kuna mmoja hapo alikuwa ako na laptop, unaona, wakawaramba wote, unaona. Na ukiangalia hao watu ambao walikuwa wako hapo ndani ni watu wengi sana. Imagine hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ako na cha moto ama anaweza wa counter na vile vifaa ambavyo walikuwa wako navyo, unaona kirende cha watu kabisa hapo, ambapo kulikuwa na opportunities nyingi ama kulikuwa na loopholes. Sijasomea mambo na defense lakini ama self defense, lakini ukiangalia hapo unaweza ona tu kulikuwa na loopholes nyingi ambazo au jamaa wangejisaidia ama hata kama wangewashika hao waizi, unaona, sababu unaona mpaka huyu mwizi mwingine amekuja ameinama chini na jamaa tu yuko hapo ametulia, unaona, wanapigwa tero hapo, lakini pia hao waizi wameshika shika viti hapo, hizo ikifuatiliwa wanaweza kuwa apprehended, wanaweza wakashikwa sababu fingerprints zao ziko hapo, wameshikashika viti, unaona. Mwizi bwana si mtu wa kuhurumia. Mwizi kama haujawahi ibiwa ama haujawahi porwa ndo unaweza wahurumia hawa jamaa, lakini mwizi siku zote sio mtu wa kuhurumia. Au wakikupata wewe watakufanyizia kukufanyizia kweli. Mimi nishawahi pigwa tero, nimepiga na vichochoro vichochoro hivyo, tokezea hivi nikapatana na jamaa hapo. Ah, sasa unaelewa ile unampisha hivi jamaa anakufuata huku, unaenda upande wa huku jamaa anakublock huku. Kajua hapa sasa kishaumana hii. Saa 6 mchana hiyo, unaona, natoka naenda job, sijaingiza hata shilingi hiyo siku. Jamaa anaambia nipatie 200 hapo. Unajua wale mateja mateja wale, hao huwa hawataki pesa nyingi. Nipatie 200 hapo. Naambia brother, 200 iko wapi bana, nitoe sahihi, hata ndo naenda job. Unaona, anaambia nipatie 200 ama tuumizane hapa. Ni kama anaingiza mkono kwa kiuno hapa, kama ameweka kitu sasa anajaribu kunitishia, ni kama anatoa aidha ni kisu, unaona. Sasa ameweka mkono hapo kwa kiuno chake, nipatie ama tuumizane hapa. Naambia bro, mi hata ndio naenda job sasa, sina hata shilingi. Unaona, niko na fare tu hapa ya kunipeleka job. Sasa katika ile arguing tulivyokuwa tuna argue, ndio kukatokezea jamaa fulani ambaye yanijua na huyo mwizi huyo alikuwa anataka kunipora pia yajulikana hapo mtaani. Ndio yule jamaa akaongea naye, ambia achana na huyo dogo bana, achana naye huyo jamaa wetu wa mtaani hapo. Ah, sawa, lakini aishi na watu vizuri huyo, aishi na watu vizuri. Ah, naambia sasa bro, hata mimi ndo naenda job.
Naona. Kwa hivyo kama si yule jamaa kutokezea ambaye alikuwa ananijua, ningeporwa hapo, ningeporwa simu, ningeporwa hiyo pesa ambayo nilikuwa niko nayo, unaona. So wezi bana wanaweza waka strike mahali popote ambapo wanaona hapa wanaweza wakafanya uhuni wao na wakaenda. Unaona kama hapo ni kama walikuwa wamesoma hiyo environment vizuri, unaona. Imagine tu mtu anaingia hivi hataki kujua hawa watu nao pia nao wako na vya moto, wanaweza kutu encounter. The audacity ya kuingia na kuvamia watu kama hivyo, ni watu ambao labda walikuwa wamepasoma kabisa hapo mahali, unaona. So hiyo ni incident ambayo ilitokea, watu wameporwa. Siku hizi waizi wameamua watu hawezi enjoy pesa yao na amani. Wewe ukiwa una enjoy na yeye yuko at your neck, yuko shingoni kwako, yaitaka pia naye hiyo ambayo umesema waenda enjoy. Kwa hivyo guys, watu lazima wawe vigilant. Ukiona watu tu wamekuja wamejifunika hizi mask nini nini from afar, kuwa chonjo, changamka tayari hapo. Si ati wasubiri. Ukiangalia kama hawa venye wameingia from afar. Hao jamaa wanaangalia tu, wanaingia, jamaa na cock mpaka anaanza kuwapora hapo. Unaona? Until next time, peace.